Tutaipanda. Lakini nitoe rai kwa watumishi wa idara hii ya misitu kutembelea maeneo yote ambayo miti hii imeenda kupandwa. Watembelee mara kwa mara kuonana na wananchi, lakini kuitazama ile miti namna gani inaendelea kukua. Kama kuna changamoto basi wazitatue haraka, kwa sababu haitapendeza tunapanda miti mwaka huu tunasema 50,000, mwaka kesho 50,000. Sasa ikifika miaka mitatu na sasa ngoja tujumlishe miti tulio nayo kwa idadi tuliyokuwa tunapanda, unakuta haipo. Sasa itakuwa ni upotevu wa rasilimali za serikali, kwa sababu ni gharama kubwa kuotesha, lakini na ule utaalamu na wananchi watakapokuja kuchukua na kwenda kupanda. Kwa hiyo nitoe hili kama agizo kwenu kwamba lazima muhakikishe kwamba mnaifuatilia na mnaisimamia na mnaitolea taarifa. Miti ya mwaka jana mingapi tulipanda na mingapi imesurvive na inakuwa na mingapi tumerudishia. Ndugu zangu, Masasi ya kijani inawezekana, na Mtwara ya kijani inawezekana, na Tanzania ya kijani inawezekana.
Unavyoona leo tulikuwa tunazindua upandaji wa miti wilaya Masasi. Kwa hiyo tumefanya uzinduzi wa upandaji miti, lakini pia tumeunganisha na hafla hii ndogo kwa ajili ya kuwakabidhi vifaa vya michezo wana michezo ambao wako chini ya chama cha mpira wilaya Masasi. Awali tulipopata maombi kwa ajili ya kuwasaidia vifaa vya michezo, tukaona ni vema tuwasaidie mahali pote, wao watakuwa ni mabalozi wa masuala ya misitu watakapokuwa wanacheza katika timu zao mbalimbali katika wilaya Masasi na nje ya Masasi, watakuwa wanasaidia kutoa elimu ya uhifadhi wa misitu. Na ndio maana hata mmeona leo hii tumeshiriki nao katika swala la upandaji wa miti. Wameweza kujua namna ya kupanda miti, wameweza kujua faida za miti. Kwa hiyo watakuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo sisi tumewachukua wao kama mabalozi wetu wa kueneza masuala ya uhifadhi wa misitu na upandaji wa miti.
Umuhimu wa michezo, michezo inaimarisha afya, michezo pia ni ajira, michezo pia ni burudani, michezo pia inajenga ukaribu baina ya jamii fulani na jamii fulani. Pia zoezi la upandaji wa miti tumelipokea vizuri kwa sababu tumesikia faida zake. Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kutekeleza jinsi tulivyoambiwa, tutakuwa mabalozi wa wenzetu huko tunakoenda.
Na swala la michezo ni swala ambalo ni inaimarisha afya ya mtu mwenyewe mhusika wa michezo, na pia inamfanya mtu ajisikie vizuri zaidi, sehemu ya afya nzuri sana. Na pia kwa sababu hili ni agizo la serikali na mazoezi ni muhimu sana kwa mwanadamu. Swala la utunzaji wa mazingira nimelipokea, na pia hata na kwenye vitabu vya Mungu hiyo imeelezwa swala la utunzaji wa mazingira. Mwanadamu anatakiwa aishi katika mazingira yaliyo masafi na yanayoendana na afya yake. Kwa hiyo swala la kutunza mazingira ni swala ambalo ni la msingi kwa mwanadamu. Kila mwanadamu anatakiwa atunze mazingira.